Sana.
Usilie bana. Usilie. Pole. Hata siku moja hukuwahi kulia. Leo nini ambacho kimekuliza?
Nashukuru kwa hiki alichotoa, kitanisaidia kwa ajili ya mwanangu na matibabu yangu na kwa ajili yako.
Alhuda Haji and Umra Travel Agency inawatangazia Waislamu wote kuwa inasafirisha mahujaji kutoka Zanzibar mpaka Saudi Arabia kwa bei ya dola 6,000. Gharama hii inajumuisha huduma zote muhimu za haji ikiwemo malazi katika hoteli za karibu na msikiti mtakatifu wa Maka na Madina, chakula cha kila siku, usajili rasmi na utaratibu wa safari, usafiri wa ndani Maka, Madina, Mina na Arafat, huduma za afya na usalama wa mahujaji, uongozi wa Kiislamu kwa kusaidia mahujaji kutekeleza hija kwa usahihi kwa mujibu wa Quran na Sunna. Alhuda Haji and Umra Travel Agency tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuafikishie Waislamu wote kutekeleza nguzo hii ya tano ya Uislamu. Karibu tusafiri pamoja na taasisi yetu ya Kiislamu ya Alhuda Haji and Umra Travel Agency. Safari yako kiibada, jukumu letu la kidini. Wasiliana nasi kwa 0773 10 63 66 au 0777 43 53 30. Mtazamaji wa Maximum TV, karibu kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment. Kama kawaida, leo hii niko nyumbani kwa kina Mariamu, binti wa miaka 19 ambaye ana mtoto wa miezi 8. Aliacha kumnyonyesha mtoto wake kwa sababu tu ya kumlinda na tatizo lake la homa ya ini, kwa sababu anaumwa ugonjwa wa ini, na hilo tatizo limeendelea kumtesa kiwango ambacho mwili wake wote umekuwa umevimba. Ukitazama hapa ambapo alikuwa anatembea, tumbo lake laonekana limevimba kwa ukubwa sana, lakini pia upumuaji wake ni wa shida sana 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 sana. Mariam, mambo?
Poa.
Uko fresh?
Nashukuru Mungu.
Leo imekuwa kinyonge sana leo.
Siko sawa kwa sababu tumbo linazidi kuvimba tena.
Maumivu unayapata upande gani sasa?
Maumivu ya mwili mzima.
Mwili mzima. Lakini kwenye tumbo sio maumivu makali kama sehemu zingine.
Tumbo limejaa ila mwili nao unauma.
Ukiwa unatembea, ukiwa umekaa, ukiwa unalala, unageuka huku na kule, kuna hali yoyote unaona kama ya maji ndani?
Kwenye mapafu.
Unasikiaje kwa ndani?
Nakuwa nashindwa kupumua kama kuna kitu kinapanda juu.
Lakini pia kwa ukubwa wa tumbo lako unavyotazama, unaongezeka ama uko pale pale ama unapungua?
Unaongezeka.
Ni kweli. Unajuaje kama linaongezeka kwa upande wako?
Kwa sababu kuna muda nilikuwa nikilala chali naweza, sasa hivi siwezi.
Na mapigo yako ambayo yanaenda mbio sana.
Ndio.
Sawa, nimekuletea 200,000 hapa. Kuna mtu kanipa, anaitwa Nei. Huyu amecheki habari yako jana nilivyopost usiku kupitia Instagram, akaguswa. Roho ikamuuma sana, akaniambia Zaidi, chukua 200,000 ipeleke, kama atalipia kodi labda hata miezi miwili, alafu wakati huo inayobakia uweze kuanza kwenda hospitalini, ndio hiyo hapo pesa. Kwa hiyo alivyonitumia nikamwahidi kesho nitakuja, na ndio hii pesa nimeifikisha.
Namshukuru sana Mungu ambariki kwa hiki alichotoa. Nashukuru sana.
Mtazamaji, yani naongea naye hapa, lakini ukimtazama usoni maskini ya Mungu unaona yani anatetemeka. Anatetemeka sio kwa sababu ya uoga, hapana. Ni kwa sababu ya kuumwa. Na ndio maana sikutaka kuongea naye muda mrefu sana kabla ya kumwambia kwamba nina kitu cha kwake nilichopewa. Nikaona bora niweke kwanza furaha ili mazungumzo yetu yawe mazuri zaidi. Ndio maana nimempa 200,000 ambayo nimepewa. So tunakushukuru sana Nei kwa sababu umemsupport ndugu yetu, umehakikisha anapata chochote kitu, na nashukuru pia umetuahidi kwamba ataletewa chakula hapa cha kwake pamoja na mtoto wake ili mtoto aweze kupata lishe na mahitaji yote ambayo yanahusiana hapa nyumbani. Tunakushukuru sana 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 sana. Ni Mtanzania tu mtafutaji ambaye amepambana, Akasema hapana, hebu peleka kwanza ile 200,000. Akaniambia bwana, peleka tujue tunaanzia wapi.
Namshukuru Mungu ambariki sana.
Usilie bwana. Usilie. Pole. Hata siku moja ukuwahi kulia. Leo nini ambacho imekuliza?
Nashukuru kwa kile alichotoa, kitanisaidia kwa ajili ya mwanangu na matibabu yangu na kwa ajili ya kodi, kwa sababu mwenye nyumba alikuja leo kututoa.
Acha tena. Kumbe alikuja leo. Akawa anasema
Aliongea na baba kwa kodi ishaisha, tunatakiwa tutoke. Akasema atarudi jioni.
ndio sababu atomilia. Sababu wewe pia binafsi yako ulikuwa unawaza mtaenda wapi.
Ndio.
Mimi naamini kupitia hii watu wataendelea kuwachangia, si ndio? Kwa upande wenu huko kwa mama yako hajachangiwa hata na mtu yoyote.
Bado.
Kwa nini inakuwa hivi? Hii mara ya tatu nakuja leo, si ndio?
Ndio.
Bado. Nei, ukweli ulio wazi ni kwamba leo hii umekuja kuwafuta machozi familia. Imagine sisi kuja tulikuwa tunakuja kuwafanya wapate amani mpya kwa hichi kidogo ulichotupatia, kwa sababu imagine walikuwa wanakuja kutolewa hapa, walikuwa wanakuja kutolewa kwa sababu hawana kodi, lakini hii 200,000 ni kubwa sana, imemfanya mpaka Mariamu amelia. Hakutegemea wala hakuwa na hakika kama leo hii wangepata hichi ambacho umekitoa. Ase, Mungu akubariki sana. Haya machozi ambayo unaona yametoka hapa yatakuwa njia moja kubwa sana kukufungulia milango yako ya riziki, kwa sababu umeenda kuokoa maisha ya mtu moja kwa moja. Yaani wewe hujaenda kutoa sehemu usiyoijua, yaani umeenda kutoa kwa mtu sahihi. Kwa hiyo tunakushukuru sana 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 sana. Na hata yeye Mariam kakushukuru kwa nafasi kubwa sana, kwa sababu umeenda kuyaokoa maisha yao kwa kipindi hichi hapa. Lakini pia huyu Nei anahusika na masuala ya keki. Amesema kwamba anafanya mchakato. Ana kikubwa sana, ni mfanya biashara mdogo mdogo tu. Anafanya mchakato, ataagiza mtu, ataleta chakula pia, ili mtoto aweze kupata lishe nzuri, kwa sababu uliacha kumnyonyesha, si ndio?
Ndio.
Toka tumeanza kuongea hapa tujue kumzungumzia mtoto kwa upande wako. Uliacha kumnyonyesha mtoto wako ukiwa unaumwa ama kabla hata hujaanza kunyonyesha?
Nilipokuwa naumwa ndo nikaanzisha kumnyonyesha.
Mtoto akiwa na umri gani?
Alikuwa na miezi 4.
Kwa mtoto wako ameachishwa kunyonya akiwa na miezi 4.
Ndio.
Na huo ushauri ulipewa na madaktari ama ni wewe tu uliona hapana?
Madaktari wenyewe ndo walisema.
Okay. Na hakuna madhara yoyote labda mtoto alipata kabla, kwa sababu ulikuwa unaumwa huku ukiendelea kumnyonyesha, madaktari hawakusema chochote?
Kuna kipindi nilikuwa nakohoa, wakasema siruhusiwi kumnyonyesha kwa sababu na mtoto naye alikuwa anakohoa.
Sasa mtoto afanyie vipimo vyovyote kuona kama yuko salama?
Hajawahi kufanyiwa vipimo.
Kwa hiyo haujui kama ni mzima labda au amepata maambukizi yoyote?
Ndio.
Haufahamu hicho kitu. Lakini kwa jinsi anavyocheza nini nini, utulivu, yuko sawa. Hana shida yoyote, haumwi au ana tatizo lolote.
Anakohoa.
Sasa hivi mtoto wako ana miezi 8, si ndio?
Ndio.
Umemwachisha miezi 4.
Ndio.
Manake ndani ya hii miezi yote 4 anakohoa?
Hapana.
Yeah.
Hizi siku za mbele hapa ndo anakohoa.
Ni kifua cha kawaida tu ama
Ni kikohozi tu anakohoa kile kikavu kikavu.
kuna dawa zozote ampata?
Hapana.
Tumeogopa kwenda kununua dawa kwa sababu hajapata vipimo.
Sawa. Kwa tatizo lako ulokuwa nalo ili la maradhi ya ini, ya homa ya ini, hawakukwambia kwamba kuna uwezekano wa kumwambukiza mtoto wako labda kama alikuwa ananyonya?
Niliambiwa nisikae naye karibu, yaani nisilale naye.
So unalala na
Mimi nalala na dada.
lakini mmoja miguuni mmoja mbele. Au wote mbele.
Hapana.
Kama unajisikia vibaya sana useme sawa. Mimi nachotaka, yani kama hapo ulipo haupo comfortable unapata shida, ila tu unakaa na mimi kwa sababu ya kufanya mahojiano, useme sawa. Mimi sitaki umia hata. Nakuona unatetemeka, ni kama vile umeshindwa kuendelea kukaa, ni kweli?
Hii ndio hivi nilipo, kwa sababu nikijisikia vibaya sana nakuta mwili hadi unatetemeka.
So kwa sasa hivi unajisikia furaha ama unajisikia
Najisikia vibaya.
sawa? So kwa sasa hivi mtoto hanyonyi, na toka na miezi 4 mpaka sasa hivi miezi 8 hanyonyi, si ndio?
Ndio.
Kwa kuwa hanyonyi, maana yake anakula chakula sawa na watu wengine.
Ndio.
Kipindi cha hiyo miezi 4, 5, 6 alikuwa anakula, anakunywa uji tu wa kawaida, si ndio?
Alikuwa anakunywa uji au maziwa?
Okay. Sawa. Tumerusha interview 2 3 hapa. Wewe tumefanya hii mara ya tatu nakuja. Mara ya tatu ya pili, ya tatu. Mara ya tatu zote hizi utulivu upo, hakuna kelele, hakuna shari zozote, usumbufu wa mzazi mwenzako kumtaka mtoto wako, hayo yote yashaisha.
Hakuna.
Sawa. Na mlishakufuatilia labda hospitalini, waliwaambia labda kama hamwezi kulipa pesa hivi mnaweza mkawa na bima labda kutokana na tatizo lako, labda walisema bima ipo hospitalini.
Sijajua wazazi kama washafuatilia.
Binafsi nyinyi hamkuwahi kuulizia masuala ya bima, si ndio? Sawa. Wakati nafanya mahojiano na mama yako, kuna baadhi ya vitu naona kama Mariamu bado anaficha ficha. Unajua vitu gani?
Hapana.
Wewe ulizaliwa hospitali nyumbani?
Nilizalia nyumbani ndo nikapelekwa hospitalini.
Ulikuwa unaishi wapi?
Kigogo.
Kigogo, si ndio? Sasa ilikuwaje ukazalia nyumbani na sio hospitalini? Na wakati unaishi Kigogo na Kigogo ni mjini hapo pona mahospitali hapo mengi tu.
Kipindi naandaliwa bajaji kupelekwa hospitalini ndo ni kipindi nilikuwa najifungua.
Wewe uchungu ulikushika wakati gani?
Kipindi uchungu ulikuwa unaniuma, inaandaliwa bajaji kwenda hospitalini ilikuwa saa 2.
Ulipoenda saa ngapi? Asubuhi.
Kipindi bajaji inaandaliwa ili niende hospitalini, bajaji ilipofika ndo kipindi nilikuwa najifungua. Kwa ikashindikana kwa hospitali.
Yaani uchungu wako umeshika ghafla. Hata lisali moja hujachukua.
Ndio.
Au kwanza toka usiku au kujua.
Hapana, usiku nililala tu vizuri.
Ulijifungua majira saa ngapi? Makadirio tu kwa saa 3, saa 4, saa 5, saa 6.
Ilikuwa naenda saa 4.
Saa 4. Unakaribia saa 4. So aliyekusaidia ukajifungua hapo nyumbani ni?
Kuna majirani walikuwepo.
Mama yako anasema kwamba mama mkwe ndiye aliyekufungua, aliyekusaidia kujifungua pale nyumbani. Lakini pia inaonekana kwamba alikuharibu haribu. Lakini ukiachana na hivyo, ulivyoenda hospitalini akakutorosha pia. Hebu tuambie ukweli, nini kilitokea? Kuanzia pale unajifungua mpaka kuzalishwa na mama mkwe mpaka kutorosha hospitalini, afu baadaye tena hali ilivyokuwa mbaya ukarudishwa. Hiyo sehemu tu tusimulia ukapumzike ndani.
Nakumbuka ilikuwa saa 2 ndio uchungu ulinishika. Kipindi wanahangaika kutafuta bajaji ili niwaishwe hospitalini, nilishindikana kwa sababu ndo kipindi nilikuwa najifungua. Nilisaidiwa na majirani, ndo mama mkwe naye akaja pale akanisaidia. Nikawekwa kwenye bajaji tukaenda hospitalini.
Wakati huo mshajifungua.
Ndio.
Kwa masuala yote walikuwa wanaambia watu wanafanyaga hivyo, wanafanyaga vile.
Mimi nilisaidiwa tu kwa sababu nilikuwa sijui. Nikaingia kwenye bajaji tukaenda hospitalini. Kafika kule hospitalini nikapokelewa.
Nikafanyiwa usafi, nikasafishwa. Baadaye nikawekewa mpira
Huo mpira ulikuwa kazi gani?
kwa ajili ya kukojolea.
Kwa ulipata matatizo?
Niliambiwa kipindi najifungua nilichanika kidogo, kwa nilishona nikawekewa mpira.
So maelezo aliyotupa mama yako kwamba uliharibiwa na mama mkwe sio ya ukweli.
Baada ya hapo sikuruhusiwa kurudi nyumbani, niliambiwa nilale, nitaruhusiwa kesho. Kesho yake ilifika muda wa kuruhusiwa, wenyewe waliogopa kuja kwa sababu walikuwa hawana hela ya kulipa. Baadaye walikuja muda ambao sisi tulikuwa tunashushwa kwenda kuchoma watoto kupewa kuchoma sindano. Ndio hapo hapo wakasema tuondoke. Nikaambia mimi sijatolewa mpira, siwezi kuondoka. Waling'ang'ania tukaondoka nikiwa na ule mpira.
Mliondokaje ondokaje? Yani mlitokaje pale bila kuonekana?
Tulishushwa kule juu kwa sababu ya kuja kuchoma sindano watoto. Baada ya hapo tulirudishwa tena kule juu kwa sababu kulikuwa na foleni. Tulivyoshuka raundi ya pili, ndo hapo hapo kuna baadhi ya watu, kuna baadhi ya waliokuwa wamejifungua pia walikuwa wanaruhusiwa kuondoka. Ndio hapo wakapatia chance wakasema sisi tuondoke.
Lakini binafsi yako wewe hukutamani muondoke.
Ndio.
Wakati huo mlikuwa mnadaiwa shilingi ngapi?
Walikuwa wanadaiwa 150,000.
Na kwa kipindi chote cha miezi 9 bwana wako hakujipanga kwa chochote.
Hii kipindi najifungua kuwepo.
Kutokuwepo sio sababu, kwani yeye si anajua ana mke nyumbani?
Ndio.
Alikuwepo wapi?
Alikuwa Morogoro.
Alikuwa anafanya nini?
Alikuwa kaenda ushuti.
Sasa hizo kazi zake hazimlipi au anafanya kazi kwa watu?
Yeye alisema kuwa hela alikuwa kampa mama yake.
Kampa mama yake.
Ndio.
Yale mambo tunasemaga jamani, msiwaingize mama zenu familia yenu kwa familia yako. Wewe mke unaye, unampaje la mama yako? Yaani unampaje la mama yako wakati mke ambaye ndio yeye mzazi yupo hapo, yeye ndo anatakiwa ashikilie hiyo hela, kwa sababu inapotokea tatizo la aina yoyote yeye anajua anaweza kaanzia wapi. Yaani usimuingize mama baba kwenye familia yako. Wewe mtu pako unamzalisha, yani mpaka unambebesha mimba, unaishi naye, maana yake unamwamini. Unavompa mama yako maana yake umwamini mke wako au? Mnaharibu watu kwa sababu ya kuendekeza wazazi wenu kwenye maisha yenu. Kila mtu ana mzazi, lakini inabidi mama yako awe ana mipaka yake. Sasa imagine labda mama alikuwa anabana hela. Tufanye labda jamaa alimpa hela kweli mama yake. Alafu mama akuitoa, maana yake mama alibana. Au simhudumii mimi, si unajua sitoi hela ya mwanangu. Unaelewa? Au labda jamaa anajitetea tu, labda hakumpa mama. Sababu kwa nini utoroshi? Kwa hiyo yote kwa yote unaweza, mimi kwa hatua kubwa naona jamaa nikamsingizia mama yake. Au unasema?
Vifaa vingine alituma hela, alinunua yeye mwenyewe, akasema hela ya hospitalini nimempa mama. Afu ndo akasafiri.
So mlivyotoroka hali kama mbaya.
Tulirudi nyumbani. Ilikaa kama ndani ya siku 7 ili kurudi kwa ajili ya mtoto kupima. Ndo nikarudi kutolewa ule mpira.
Sawa, mtazamaji, tumempatia shilingi 200,000 kwa sababu ya kuweza kuanza matibabu, lakini wakati huo huo swala la kodi hapa ni changamoto. Na kodi hapa ni shilingi 30,000, 25,000 ni kodi, umeme 5,000, jumla 30,000. Kwa hiyo kama utapendezwa, utaguswa, utahitaji kuwa support, sawa? Unaweza ukatoa shilingi 90,000 ambaye ni sana kodi ya miezi mitatu, 180,000 kwa kodi ya miezi 6. Ukawastiri kwanza wakati huo anajitafuta, kwa sababu yuko mama na watoto wake. Ukawastiri kwanza wakati anajitafuta, ili hii 200,000 iliyopatikana hapa, huyu aende akatolewe maji tumboni, apate nafasi ya kuweza kuingia hospitalini. Hicho ndo ambacho mimi nakitamani. Yaani mimi sitamani hii pesa itumike kwenye kodi. Natamani hii pesa ikiwezekana kesho asubuhi huyu apelekwe moja kwa moja hospitalini. Pale hospitalini Akaombe rufaa aende Muhimbili. Akishaenda Muhimbili kule moja kwa moja akaanze kufanyiwa vipimo ili apewe dawa maalum kwa ajili ya hili tatizo, kama ni matibabu, kwa sababu anavyozidi kukaa nyumbani hapa tatizo lazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo ndugu zangu, hii 200,000 nataka akaanzie hospitalini. So mimi na mambo matatu hapa. Namba moja, tunaomba shilingi 180,000 tulipe kodi ya miezi 6. 180,000 tu, ukiipata tuma kwenye namba yao hawa hapa. Ukishindwa nitumie hata mimi kama nilivyotumiwa hii hapa 200,000 nikaileta. Nije tulipe hapa kodi tu, tumeshamalizana nao miezi 6 kwanza kwa amani. Ili wakati miezi 6 hiyo tumelipa kodi, tunaendelea kupambana na huyu binti ili aendelee kupata matibabu. Hilo jambo la kwanza, tunahitaji 180,000 kwa ajili ya kulipa kodi miezi 6. Jambo la pili, hii 200,000 tuliyokuwa nayo tunataka aondoke kesho aende hospitalini. Ikiwezekana Muhimbili akaanze nayo. Akishaanza nayo pale, nadhani vipimo vitafanyika vizuri kabisa na itajulikana nini kinachohitajika kufanyika, na kama matibabu atapewa dawa sahihi za kuweza kulisolve tatizo lake, kwa sababu upumuaji unavyozidi kuwa mbaya ndivyo ambavyo tunahatarisha maisha yake. Hapa sasa hivi alipo hapa, akiongea maneno mawili tu unaona mapigo ya moyo yanavyoenda mbio. Huu upande panacheza hii. Yaani kiuhalisia hakuna binadamu wa hivyo. Yaani hautakiwi kuwa hivyo. Ukifikia hivyo upo kwenye hatari sana. Moyo tumeambiwa umetanuka na umejaa maji, si ndio eh? Mapafu yamejaa maji, figo zimejaa maji, ini limeharibika. Kwa hiyo moja kwa moja unaona jinsi gani ambavyo iko kwenye hatari sana. So tunachotakiwa kufanyika hapo, tupate shilingi 180,000 kwa ajili ya kodi, alafu tupate na bima, kwa sababu kwa makadirio bima haizidi 400,000 jamani, haizidi 400,000, haizidi 400,000 ya N sijui ni nini HIF ile. Ningekuwa na simu hapa ningekuonyesheni. Nimeangalia jana usiku, iko bima ambayo inatibu kabisa ya matatizo, haizidi 400,000, ni kama 350,000 mpaka 400,000 hivi makadirio hayo. Kama itakuwa imezidi sidhani, lakini haizidi 400,000. Kwa hiyo tungepata bima, huyu angekuwa na uafadhali mkubwa sana wa kutibiwa. Akijisikia hivi anaenda hospitalini, bima anaonyesha pale, huduma inaendelea kufanyika. So naombeni sana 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 sana, yeyote atakayejitokeza ambaye atakuwa yuko tayari kumkatia bima huyu binti ili apewe matibabu, tunakuomba tukuone. Tunaomba sana tupate bima ili tu huyu aendelee na matibabu. Lakini pia tunaomba mtu ambaye anaweza akatoa 180,000 kwa ajili ya kodi. Hii 200,000 anaenda kesho hospitalini ili aanzishiwe matibabu, kwa sababu tumbo lazidi kuvimba, hawezi kulala chali, hawezi kulalia pia tumbo, hawezi kulala moja kwa moja akiwa amenyooka, ni changamoto, atakuwa alale kama amekaa ili aweze kupata uafadhali. Kwa hiyo naombeni tujitahidi kadri tuwezavyo tuweze kumsaidia. Neno lako moja kwa watu wote, waambie kutoka nchi zote Tanzania, nje ya Tanzania wanakutazama, Marekani, kila sehemu, falme za Kiarabu, Arabu wanakutazama, waambie chochote kitu.
Nilikuwa naomba wanisaidie ili niweze kupewa matibabu kwa chochote walichokuwa nacho, itakuwa ni afadhali kwangu. Pia namshukuru Kanei kwa msaada wake aliotoa.
Asante mtazamaji, sisi tunaishia hapa.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.